Kitu imewahi, unajua comedy unakuanga unapewanga ripoti yako hapo hapo. Unapewanga ripoti hapo na audience hapo hapo. Hakuna ati unaenda nyumbani alafu watu wanasema sio kama nyinyi. Unajua nyinyi mnaweza imba nyimbo moja leo, kesho, kesho kutwa na hatutaiboeka. Lakini sisi kila siku lazima ukuje na kitu mpya na lazima ichekeshe hapo hapo. So kuna saa zingine unaweza kuja stage mazee, umechekesha watu lakini hakuna mtu anacheka hata moja, kila mtu anakuangalia. But hizo zimefanyika ile wakati nilikuwa naanza comedy. So hizo ndio situations saa zingine unajipata mpaka unasema, am I in the right field ama niachane na hii kitu bana, hii kitu si yangu. Lakini God mwenye alikupea hiyo the first seed akakwambia anza. Unaona ile time uliandika mistari tu yako ile ya kwanza tu hivyo, hiyo ni seed yenye ulikuwa na plant. Mungu si mjinga, alikupea hiyo mistari uanze nayo, provided bado unaendelea. Leo utapost ngoma yako upate 5 likes, kesho post yao watu 5 wenye wali like jana, wapostie tu tena, wata like, utapata 6 likes. Post tena utapata 7, 10. Itafika mahali utakuwa unaingiza hizo ma million views and above.
Yaani mimi naomba tu msamaha kwa leo, hata nimefurahi kuongea na wewe. Nimependa kuuliza okay, unanikubalia?
Hamna noma, una muda, uliza maswali, una muda.
Okay, na
Yeah.